Thank you Jesus. Asante Roho Mtakatifu. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Na naamini ya kwamba naendelea salama na Mungu amezidi kuwa mwema na mwaminifu. Amekulinda, amekutetea, amekupigania. Na kwa miezi yote 10, tukiwa tumeingia kwa mwezi wa 11, ikiwa ni tarehe 4, Mungu amekuwa mwaminifu na amekuwa mtetezi, zaidi ya yote amekuwa nguvu zetu. Naamini ya kwamba amekupigania, amekutetea licha ya kwamba kuna changamoto ambazo huenda umepitia hapa na pale, kindoa, kiafya, kiuchumi, kibiashara. Lakini nimetumwa na neno tu kwa ajili ya mwezi huu wa 11 na mwezi wa 12, ikiwa tuko kwa 11th hour ya kumalizia mwaka wa 2024, ikiwa ni mwaka wa divine supernatural supply, kwambia kwamba huenda kuna kitu ambacho umekuwa unakitarajia na huenda akijatimia, lakini Bwana amenituma na neno nikwambia kwamba bado una muda wa kuendelea, bado unaweza kuinuka tena, bado unaweza kufanya mambo ambayo huenda haukuweza kuyafanya. Mungu amenituma tuna neno kwa ajili ya maisha yako, kwa kukuepusha na kwa kutoa katika tatizo ama katika hali unayopitia. Mungu anasema katika neno lake, ukisoma katika Zaburi 107 ule mstari wa 20, maandiko yanasema yeye hulituma neno, nalo neno huja kwa ajili ya kuponya maisha yetu na kutuepusha katika maangamizo. Naye Mungu leo amenituma na neno katika kitabu kile cha Kutoka. Ukisoma Exodus chapter 12 verse 1 na verse 2, maandiko yanasema Mungu akamwambia Haruni na Musa, akamwambia kwamba mwezi huu utakuwa ni mwanzo wa miezi yote. Mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi yote. Huenda miezi yote 10 umekuwa na miezi ya matatizo, lakini nimekuja na neno tu juu ya maisha yako nikwambia kwamba mwezi huu wa 11, mwezi huu wa 12 hautang'ang'ana, hautateseka. Kwambia kwamba huenda miezi yote imekuwa ni miezi ya machungu, huenda miezi yote imekuwa ni miezi ya vilio, huenda umepitia hali ngumu kwa miezi yote 10, lakini nimekuja kutabiria kwamba mwezi huu, mwezi wa 11, utakuwa ni mwanzo wa miezi yako yote, utakuwa ni mwanzo wa miezi yako ya mafanikio. Mstari wa 3 akamwambia kwamba nena na mkutano wa Israeli, na mimi nimekuja kunena jambo na wewe mchana wa leo, masaa haya asubuhi, ikiwa utapata ujumbe huu mchana, jioni, nimekuja kutangazia kwamba hautang'ang'ana tena, hautateseka tena, maana asubuhi ya leo ama siku ya leo, ikiwa ni tarehe 4, bado mwezi ukiwa ni mchanga, ninazidi kutabiria mwezi wako wa 11 ya kwamba hautang'ang'ana tena, hautateseka tena, maana Mungu amesema ya kwamba mwezi huu utakuwa ni mwanzo wa miezi yako yote. Hajalishi imebaki miezi miwili, lakini nakutabiria kwamba mwezi huu utakuwa ni mwezi wa kufanikisha maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ninakuepusha na kila mitego za Krismasi, kila roho zinazotumwa kwa sherehe, roho za ajali, misukosuko, ninaondoa in the mighty name of Jesus Christ. Ninavunja kila agano lolote, haijalishi wamekutegeshea, haijalishi wamekwambia kwamba hautamaliza salama, lakini leo nimetumwa na neno kwa ajili ya maisha yako kukutoa na kukuepusha na kila ufalme na kila roho zote katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia neema mpya, ninaachilia neema ya kumalizia salama. Utamalizia mwaka salama, utamalizia salama. Miezi iliyobakia ninakutabiria utamalizia na ushindi. Barikiwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni akushangaze, Mungu wa mbinguni akushangaze katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na tumeamini. Amen. Barikiwa sana. Mungu akulinde, Mungu akuongoze. Ninafungulisha mafanikio, nafungulisha njia zako za kazi, na utamwona Mungu akikupigania katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na tumeamini. Amen. Amen. Shalom, shalom. Barikiwa sana.